Kama unapenda hii mwaka vitu vyako viongoke vikuwe mzuri, fata hii shauri 10 mimi nataka kupatia. Idi conseil ziko za mingi, tutaendelea tuko naenda polepole, na kama unazipenda mu commentaire utatuandikia tupatie suite. Kama unapenda hii mwaka yako uone evolution, façon yako ya kuvivre ichanger, raisonnement yako ichanger, fata hii shauri 10 nataka kupatia. Ya kwanza, ujitenge na batu benye biko na manegativité, ile masauti ya manegativité, batu abakroarake juu ya réussite, batu biko tunakuonyesha ke no, hii hautaiweza, hii utaishindwa. Jekarte sana na ile masauti ya batu biko négatif mu vie yako, itakusaidia sana na utaenda mbali. Kwa batu banakuwaka biko na kupatia mabitu mwe yenye mpaka itaua ile confidence iko mwe peke. Usha croire, usha ikala, usha planifier, una yake no, niko na hatu ya kufai kitu. Meko mtu mataka anaanza convaincre na kuonyesha ke no, hey, unataka pima hii tashindwa. Kwa mtu mwenye yetu hakroarake ku réussite, yana kwaka tu ma négativité, kukia kuonyesha tu no, jiéloigner na bale watu wenye biko na ma énergie yenye iko négatif, itakuharibisha, ubaeke mbali. Ya pili, pitisha time, upitishe temps yako. Donc upitishe temps yako ya mingi na batu benye banafanya plus que toi mu maisha, batu benye bana évoluer kukushinda, batu benye biko na ka développement que weye. Kwa napitisha temps sana na batu sabale, uta apprendre bya mingi kukuwa na pembeni ya mtu mwenye hata ku idéologie, hata façon ku raisonner, façon ku travailler na kuinspira, ka unaangalia unasema oui. Pitisha temps na bale batu ya vile. Maisha inakuwaka na kitu banaitaka énergie d'attraction. Plus unekala fasi woko positivité na travail na iko na mafruit, ita attirer le sans le savoir. Utakia kutana tu kwa gisi muko na attirer ile esprit positif, itakuwa iko naingia. Najua nakutana ile énergie inakuwa mweno, unaanza produire tu positivité sa wale watu. Donc kumbuka ya kwanza, toka kule mavoix ya wale watu wenye biko nakia na manegativité. Ya pili, pitisha tanko ya mingi na watu wenye bana évoluer mu maisha kiweye. Ya tatu, acha kwenda na jiexpliquer sana kwa watu. Acha kwenda na jidefendre sana. Ita hatuna tena temps ya kupoteza juu ya kwenda na jidefendre kwa watu. Unekala unaanza jiexpliquer. Oh, hapana, ile walisema iko hivi. Oh, tu perds ton temps na njo utaonekana sasa uko fautif. On n'a plus le temps ya kujiexpliquer sana kwa watu. Batu wanakuwazia hii, naona hiyo haiko ile, achabo. Batu wanazania hii na haiko ndio ulifanya, achabo. Batu wanakusemea bongo na haiko we. Usijiexplique. Mwenye ni wako atakufata tu. Mwenye ni wako atakupenda tu. Acha kujiexpliquer. Surtout saa yenye uko na raison. Évite kupitia temps uko na jiexpliquer, expliquer. Ile ilikuwa ya tatu. Ya ine, étudier gisi ya kucontrôler ma émotion zako. C'est très important. Usikuwe mtu wa kuagir sous émotion. Yua gisi ya kucontrôler émotion yako. Yua gisi ya kucontrôler kisirani yako. Travailler sur ça. Utakia kukutana, hautakuwa na kamata ma décision za faux, hautakuwa na jibiana mbaya na sirika, hautakuwa na kamata ma action, hautakuwa na fanya action za mbaya na sirika. Yua contrôler émotion yako, c'est très important. Ya tano, acha kuona na jiplaindre sana. Remplacer kujiplaindre par une action. Fanya kitu. Pas kujiplaindre, oh mie banoneleka. Fanya kazi, fanya kazi, acha kujiplaindre. Acha kulialia. Hii maisha ipende ba faible, nishabambia. Plus unalia, plus batakukanyaga. Acha kujiplaindre sana, mets-toi au travail. Acha kujiplaindre, mets-toi au travail. Hivi ni kitu yenye hata Bible iliandikaka, hatuwezi kula bila jasho. Tumika, acha kujiplaindre. Acha kuonyesha tu ke oh mie, oh familia yetu shie. Vunja ile mustari kani ya bumaskini wewe unazivunja, c'est possible. Travail inakuwaka toujours na résultat. Acha kujiplaindre, travailler. Alors ya sita, il faut uaffronter ile peur unakuwaka nayo ya kwenda nafanya bubitu kidogo kidogo unakuwa unakuogopesha.
Donc kwa vitu unaogopa, unaona sasa ni vya danger, affronter le vitu, anza fanya kitu ulikuwa unaona sasa ni nguvu kwako, anza fanya tu kidogo par jour, ka kidogo kidogo, ka kidogo kidogo, ka kidogo kidogo, itakusaidia. Affronter ile peur uko nayo, anza fanya bule bitu kidogo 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 kidogo, anza jipatia buma bitu wa kufanya bwenye mbele ulikuwa unaona sasa ni wa nguvu, utaona sita changer façon yako ya kuona vitu mu vie. Ya saba, jipardonner par rapport na ma erreur du passé zako. Passé ishapita, usiendelee huko najitilie ile muzigo we peke juu ya ulifanyaka sa wakati ilipita. Ile ishapita, jifocaliser na saa hii. C'est pas pour rien Mungu anakufikisha saa hii na anakupatia vie. We huyu hauyafungiwa, we huyu hauko muhopitale, uko na maisha yako yote pale, uko na mikono yote, migulu yote, na hata uko na problème, uko na handicap kwa mwili, mais uko naweza fanya kitu, uko na bonne santé, travailler, jiexcuse, jipardonner we peke juu ya maerreur yako ulifaka mpase. Tu as toujours tout ton temps, na hii Mungu kisa anaendelea kupatia temps, ni temps ya kuendelea uko na avancer. Usiendelee uko na jicondamner kwa bilipitaka, non. Jisamee kwa we peke na uavance, itakusaidia sana maisha. Ya munane, il faut choisir l'évolution que le confort. Donc chagula saa moya kukuwa na ya kujima confort juu ya kuenda mbele. Acha nijiexplique. Par exemple, kuko montant yenye unakuwa uko na recevoir, mais unapenda fanya mafête mwa hivi yenye haikuavantage kukitu, unapendaka fanya madépenses mwa hivi ya kuavantage kukitu, pari uendelee uko na favoriser ile confort, kitu inakuwa tu nakufurahisha kufurahisha. Si une fois tu commences à investir kidogo au kuenda na épargner kidogo mwa ile franga, ile itakusaidia sana. Ndio unajiima hii raha unakuwa uko unafanya kila wakati, mais bienye hii épargne yako nakufanyia na itakufanyia kesho itakuwa ya mingi sana. Donc valoriser sana, uvaloriser sana évolution yako ya maisha que confort ya maisha unakuwa unapitia, itakusaidia. Tuende mbio juu tumalize. Ya kenda au ya tisa kwa banongea Kiswahili safi, kuwa patient. Progression inakuwaka silencieux. Sa moi haujirendreke compte combien de fois tu as évolué. Si ndio maana unakuwa unasikia unakwambia ushakomala. Mais wewe unakuwa unajiona, mais est-ce que kwa siku ulishakuwa na ikala kisha unasikia ase unarefuka? No. Oui, ineko na donc évolution inakuwaka silencieux. Sois patient. Maisha ipende vya haraka haraka. Ya show ya show hakumaliza filme. Ukipenda uanze patapata hii maisha ya mbio mbio hii. Uko unaona kisi bengine iko na bakute shere, ba jeune ya mingi uko na kisi basha biko na banaanguka juu ya kupenda hivi maisha ya raha na ya mbio mbio. Ganye ile yako mpaka bengine tena bapandisha ana panchi. Unashindwa tulikuwa na utipe tu tulikuwa naye sasa njo prêtre njo vitu vitakuwa bien. Non, sois patient mu maisha. Hakuna mwenye alievoluer wakati hivi pa vitu vinapiga saradi. Non, kila mtu anakuwa kuna evolue. Na ba vietu ba grand prêtre tunaona ma vile. Aba banaimbiwa ma musique bote walipanda pole pole. Ile ilikuwa ma ideolojia ya zamani, watu sasa shawina sasa wewe nagusa dawa nini? No, na wewe tumika kwa patient, batasema un jour uligusa dawa. Mais upeko na ywa kolitoka. Patience juu évolution inakuwaka silencieux. Ya mwisho na ndio le plus important, fanya kitu ya mupya kila siku. Ukuwe na yua kuka kitu kamupya kia kuwa nafanya kila siku. Un jour utaremercier maisha yako. Kama ni maombi ilikuwa na kushinda, hauyue omba au kuwa naomba, jipatie temps kuwa nasema hata par jour uanze omba hata une fois, utaona kisi itakusaidia. Kama ni sport, mwili yako uko gisi unaona ke non santé yako haufurahie na façon yenye uko, anza hata ruka kamba pendant 5 minutes, itakusaidia sana maisha. Kama unaona ke non, acha nikuwa napiga pompage, hata nikuwa nafanya 5 pompage par jour, ile jour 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 utie zile majour yote fasi moja, impact itakao kwa maisha yako hautaicomprendre. Kama ni kusema no, acha nikuwa najipatia hata temps kukuwa natembea na migulu 30 minutes, ushazoea yako, ulishauza gari, ushakuwa sasa wako upande tena bisa utembee na migulu. Uye kama ile itakukuta un jour. Donc ile tena exemple niko wapatia. Alors kuko bya mingi bya kufanya par jour, jipatie ka nouveau défi ka kufanya juu kasaidie maisha yako kesho. Sa itakia kwa habitude, maisha yako itachanger totalement.
Tuandikie mu commentaire kwa unapenda tuendelee na maconseil itatusaidia mwa hii mwaka ya mupya juu tu avancer. Na tukutanane tena la prochaine.